Hii niwasalimie watazamaji na wasikilizaji wangu katika jina la Bwana Yesu. Ninayo furaha kuwakaribisha katika somo hili ambalo tunaangalia mada tata inayohusu tarehe aliyozaliwa Bwana Yesu na uhalali wa kuadhimisha sikukuu ya Christmas katika tarehe 25 ya mwezi Desemba kila mwaka kama inavyofanyika sasa katika kanisa tena ulimwenguni kote. Kabla ya hapo, naomba kujitambulisha majina yangu. Ninaitwa Mchungaji EVERHARD MLOKA, ninachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God linaloitwa Tegeta Holy Temple, liko Tegeta kwa Ndevu, Dar es Salaam. Hii ni mada tata ambayo imekuwa ikiongelewa na ikijadiliwa na watu wengi miaka mingi, kama sio karne nyingi, na hakujawahi kuwa na majibu toshelevu yanayotosheleza watu wote wanaohoji juu ya suala la kuadhimisha tarehe 25. Wanaohoji wanauliza kwamba ni nani aliyeandika tarehe hiyo 25 mwezi Desemba ya kwamba ndio aliyozaliwa Yesu, kwa maana ya kwamba Mariamu hakuiandika wala Yusufu hakuiandika wala mamajusi hawakuiandika wala wachungaji wa makondeni ambao wametajwa kwamba walikuwapo siku anazaliwa Bwana Yesu hawakuiandika. Sasa hawa walioipanga tarehe hii wameipata wapi? Watu wamekuwa wakitoa sababu mbalimbali za kuitetea na wengine wamekuwa wakitoa sababu mbalimbali za kuipinga. Mimi nimesikia juu ya mada hii kuwa tata muda mrefu, lakini sikuwa katika nafasi ya kuweza kuijadili mpaka pale ambapo nimeona kuna vigezo vinavyoniruhusu kuanza kuijadili mada hii tata. Si muda mrefu sana, kama mwezi mmoja au miwili iliyopita, nilikuwa ninamshuhudia kijana mmoja Injili ya Yesu Kristo, nikijaribu kumvuta amwamini Yesu Kristo. Kijana alinisikiliza vizuri sana. Baadaye nikamuuliza, unasemaje juu ya maneno haya niliyokuambia kwa habari ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako? Akaniambia, mzee, mimi bado kidogo ninafikiria habari ya kumpokea Yesu, lakini nina swali. Nikamwambia, uliza kijana. Akasema, inasemekana ya kwamba huyu Yesu alizaliwa kama mtoto njiti, anawezaje kuwa mwokozi wa ulimwengu? Hilo swali lilinitoa nje ya mada, likanistua, lakini kwa kuwa si mara ya kwanza kulisikia, nikajitahidi kumweleza yule kijana ya kwamba wanaofundisha hivyo na wanaotangaza hivyo ni kwa sababu hawajayajua au hawajaelewa maandiko wanayoyasoma, na wamekuwa wakatafsiri kile ambacho Luka alikiandika katika Injili yake, wakidhani ya kwamba alichoandika Luka ni hicho ambacho nakitafsiri wao. Labda kwanza basi tulipoachana na yule kijana akaondoka, hakuridhika na majibu yangu, na mimi nikaondoka pale nikiwa sasa nimekosa amani moyoni mwangu ya kwamba sikumpa jibu la kumtosheleza. Nikaona iko haja ya kufanya utafiti wa kuipata tarehe sahihi kama inawezekana kutokana na maandiko, na Mungu akinisaidia niipate. Nikakumbuka ya kwamba mwezi mmoja uliopita kabla ya pale, nikiwa kazini kwangu, mimi ni mchungaji lakini pia ninafanya kazi ya kutafsiri Biblia katika lugha za asili katika shirika linaloitwa Neno kwa Ulimwengu au The Word for the World. Wakati tunatafsiri kitabu cha Nehemia, walimu wangu walitupatia majedwali yanayoonyesha kalenda ya Kiyahudi na sikukuu za mwaka mzima zinazotokana na torati yao na jinsi walivyokuwa wanazitekeleza. Nikakumbuka ya kwamba katika kalenda ile wanaonyesha miezi ya Kiyahudi au ya kalenda ya Kiyahudi na jinsi inavyohusiana na miezi ya kalenda yetu. Nikaamua kutumia maandiko ya Luka na kufuatilia kwenye ile kalenda ambayo nimeichora hapa jedwali yake inayoonyesha kalenda ya Kiyahudi na inayoonyesha kalenda ya dunia ambayo ndio tunayoitumia. Na kwenye jedwali hii tutaionyesha, tutaiangalia baadaye, ndipo tutakapokwenda kufuatilia matukio yaliyoandikwa na Luka na tarehe zilizotumika humo kwa kufuatilia sikukuu za Kiyahudi. Hatua ya kwanza kabisa, naomba tuangalie kile ambacho Luka amekiandika katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 8 mpaka 13 na wa 21 tunasoma hivi: Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Basi alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria, wakastaajabu kukawia kwake mle hekaluni. Tena tukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 37, tunaona imeandikwa hivi: Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Maneno haya ya malaika Gabrieli kwa Mariamu hapa aliposema mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, umekuwa ndio chanzo kimojawapo cha utata katika swala la tarehe aliyozaliwa Yesu na mwezi na tarehe maalum au tarehe sahihi ya kuadhimisha sikukuu ya Christmas, kama ni 25 Desemba au hapana. Wengine wanaipinga, wengine wanaikubali. Utata huu unakujaje? Watu ambao wanasema hiyo tarehe si sahihi, hoja yao ni kwamba mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mpaka mji wa Galilaya kwa Bikira Mariamu, na inaonekana ya kwamba hapo ndipo ilipotungwa mimba ya mtoto Yesu ndani ya tumbo la Bikira Mariamu. Lakini inakuja kuonekana ya kwamba huyo mtoto alikuja akazaliwa mwezi wa 12 kama tunavyoadhimisha tarehe 25. Sasa ni mimba gani ambayo inakaa ndani ya mama miezi sita tu, tangu mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12? Ni kwa sababu wao wanafikiria kwamba ule mwezi wa sita ulioandikwa pale maana yake ni mwezi Juni. Hebu tuangalie hapa. Wao wanatafsiri ya kwamba mwezi wa sita ambao malaika Gabriel alitumwa kwa Mariamu ni mwezi Juni wa kalenda yetu. Kwa hiyo mwezi Juni, kutoka mwezi Juni, Julai mwezi wa kwanza, Agosti wa pili, Septemba wa tatu, Oktoba wa nne, Novemba wa tano, Desemba wa sita, tarehe 25 Desemba mtoto anapozaliwa amezaliwa akiwa mtoto njiti kwa sababu ana mimba ya miezi sita tu. Lakini kumbe sicho alichoandika Luka. Luka anaposema mwezi wa sita hakuwa na maana mwezi wa sita wa kalenda yetu, mwezi Juni. Alikuwa na maana mwezi wa sita wa kipindi cha matukio tangu malaika Gabrieli alipomtokea Zakaria mpaka alipokuja kumtokea Mariamu.
Na ndipo aliposema ya kwamba kuonyesha ya kwamba ni mwezi wa sita wa kipindi, akasema na jamaa yako Elizabeti, tazama katika uzee wake huu ni mwezi wa sita, ameshika mimba ya mtoto mwanamume. Kwa hiyo hakuwa anazungumza habari ya mwezi wa sita wa kalenda wala ya dunia wala kalenda ya Kiyahudi. Maana kama ungelikuwa mwezi wa sita wa dunia ungelikuwa ni mwezi Juni, na kama ungelikuwa mwezi wa sita wa kalenda ya Wayahudi ungelikuwa ni mwezi Eluli. Lakini yeye alikuwa na maana ya kipindi kilichopita tangu ziara ya Gabrieli kwa Zakaria hadi ziara ya Gabrieli kwa Mariamu. Sasa hebu tuangalie kwamba ni kwa jinsi gani. Baada ya kuangalia tukakuta ya kwamba ili tuweze kutafuta, kwanza tujue ya kwamba kulingana na tulichosoma hapa katika Luka ni kwamba siku ile wakati malaika Gabrieli anamtokea kuhani Zakaria hekaluni, inaonekana ni siku ya makusanyiko, kwa sababu anasema watu wengi, makutano yalikuwa nje wanamsubiri Zakaria aliyeingia ndani na alikuwa anachelewa kutoka. Na kama kulikuwa na makusanyiko mengi, inaonekana ya kwamba ilikuwa ni sikukuu mojawapo ya kitaifa ya Israeli ambayo ilitakiwa watu wengi wakusanyike hekaluni. Kwa hiyo tukishajua ya kwamba ilikuwa ni siku ya sikukuu, ilikuwa ni sikukuu gani? Ni sikukuu gani? Tutajuaje kwamba ilikuwa ni sikukuu gani? Hebu tuchukulie kwamba mwezi Desemba huu ulikuwa ndio mwezi halisi ambao mtoto Yesu alizaliwa. Kama ingelikuwa ndio mwezi halisi, tuangalie, je, siku ambayo malaika Gabrieli alimtokea Zakaria ilikuwa ni siku ya sikukuu yoyote ya Kiyahudi? Tunapataje? Turudi nyuma, tuchukue miezi 9 kutoka mwezi Desemba, halafu tuangalie ya kwamba mimba ya mtoto Yesu ilitungwa mwezi gani. Mathalan, imekaa miezi 9 kamili. Tutahesabu kuanzia mwezi Novemba ukiwa wa kwanza, Oktoba wa pili, Septemba wa tatu, Agosti wa nne, Julai wa tano, Juni wa sita, Mei wa saba, Aprili wa nane, Machi ni mwezi wa tisa. Kwa hiyo tunakuta ya kwamba mimba ya mtoto Yesu kama alikaa miezi 9 kamili, ilitakiwa iwe imetungwa kwenye mwezi Machi. Sasa kama ilikuwa imetakiwa itungwe kwenye mwezi Machi tarehe 25, maana tumeanzia tarehe 25 Desemba mpaka tarehe 25 mwezi Machi itakuwa ni miezi 9 kamili. Halafu sasa tunatakiwa tutoke kutoka kwenye tarehe 15 mwezi Machi, tarehe 25 mwezi Machi, tunarudi nyuma miezi 6 tupate tarehe ambayo malaika Gabrieli alimtokea Zakaria. Tunahesabu tarehe 25 mwezi Februari, tarehe 25 mwezi Januari, tarehe 25 mwezi Desemba, tarehe 25 mwezi Novemba, tarehe 25 mwezi wa 10 na tarehe 25 mwezi Septemba. Huu utakuwa ndio mwezi wa sita. Tunaanzia hapa. Tuna maana yake tunakuja Februari 1, Januari 2, Desemba 3, Novemba 4, Oktoba 5, Septemba 6. Kwa hiyo tarehe 25 Septemba ilikuwa ndio tarehe ambayo malaika Gabrieli angeweza kumtokea kuhani Zakaria hekaluni. Sasa tarehe 25 ya mwezi Septemba ilikuwa ni sawasawa na tarehe ngapi ya mwezi wa Kiyahudi? Tunakuta hapa Septemba kuna miezi miwili ya Kiyahudi, kuna mwezi Eluli na mwezi Tishri. Kabla ya hapo kwanza nilipaswa nieleze uhusiano kati ya miezi ya Kiyahudi na miezi ya kalenda ya dunia. Tunaona katika jedwali letu jinsi miezi hii ilivyopishana ni kwamba mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiyahudi umeanza katikati ya mwezi Machi. Kwa hiyo tunaweza tukahesabu kwamba ni tarehe 15 ya mwezi Machi. Umekwenda mpaka katikati ya mwezi Aprili, tarehe 15 ya mwezi Aprili. Umekwenda mpaka katikati ya mwezi Mei, tarehe 15 ya mwezi Mei. Umekwenda mpaka katikati ya Juni, mwezi mwingine ukaenda mpaka katikati ya Julai, mwezi mwingine ukaenda mpaka katikati ya Agosti, mwezi mwingine ukaenda mpaka katikati ya Septemba. Kwa hiyo tunakuta ya kwamba tarehe 15 ya mwezi Septemba ndipo ulipoanza mwezi Tishri, mwezi wa saba wa kalenda ya Kiyahudi, tarehe 15. Na sasa tuko kwenye tarehe 10 Tuko kwenye tarehe 25. Tarehe 25 maana yake ni siku 15 za Septemba jumlisha na siku 15 na siku 10 za mwezi Septemba. Sasa siku 10 za mwezi Septemba ni sawasawa na siku 10 za mwezi wa Tishri, mwezi wa saba kalenda ya Kiyahudi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ilikuwa tarehe 10 ya mwezi wa saba Tishri ndipo kuhani Zakaria alipotokewa na malaika Gabriel. Sasa je, tarehe 10 ya mwezi wa saba kulikuwa na kitu gani? Katika kalenda, katika Biblia tunaambiwa ya kwamba kila mwezi wa saba tarehe 10 ya mwezi wa saba ni sikukuu, ni siku ya upatanisho, Day of Atonement. Ni siku ambayo ilikuwa ni sikukuu. Kwa hiyo tunakuta ya kwamba tarehe 10 ya mwezi wa saba ambapo malaika Gabrieli alimtokea kuhani Zakaria ilikuwa ni siku ya sikukuu. Na ndio maana sasa inakubaliana pale ya kwamba Wayahudi walikusanyika hekaluni, walikuwa wanamngoja. Kwa hiyo tunakuta ya kwamba inathibitisha ya kwamba ilikuwa ni siku ya sikukuu. Na kama ilikuwa ni siku ya sikukuu, hapo sasa ndio tunagundua ya kwamba kuna uthibitisho ya kwamba tarehe inajulikana. Kwa hiyo kama tunaingia kwenye tarehe 10 ya mwezi Tishri, sasa turudi tuende mbele sasa tuhesabu miezi 6 kamili. Tarehe 10 ya mwezi Tishri ya mwezi wa saba mpaka mwezi wa nane, tarehe 10 ni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa wa kalenda ya Kiyahudi unaoitwa Kislev, mwezi wa pili, mwezi wa tatu kwenye Tevet mwezi wa tatu, kwenye Shevet mwezi wa nne, kwenye Adari mwezi wa tano na kwenye Nisan ni mwezi wa sita. Kwa hiyo tarehe 10 ya mwezi Nisan ndipo malaika Gabrieli alipokuwa amemtokea Bikira Mariamu na kumpa habari za kushika ujauzito wa Yesu Kristo, na tunaamini ya kwamba ndio tarehe ile ile Yesu Kristo ameshikwa mimba katika tumbo la mama yake, tarehe 10 ya mwezi Nisan. Kwa hiyo tukihesabu tarehe 10 ya mwezi Nisan mpaka miezi 9 tunakuja mwezi Lia tarehe 10 mwezi wa kwanza wa mimba, Sivan tarehe 10 mwezi wa pili wa mimba, Tamuz tarehe 10 mwezi wa tatu wa mimba, Av tarehe 10 mwezi wa nne wa mimba, Elul tarehe 10 mwezi wa tano wa mimba, Tishri tarehe 10 mwezi wa sita wa mimba, Heshvan tarehe 10 mwezi wa saba wa mimba, Kislev tarehe 10 mwezi wa nane wa mimba, Tevet tarehe 10 mwezi wa tisa wa mimba. Na Tevet tarehe 10 ni siku 10 baada ya ulipoanza, ambapo ulianza tarehe 15 Desemba, maana miezi yetu inakutana kwenye mwezi tarehe 15. Kwa hiyo tarehe 15 ya Desemba ukiongeza siku 10 mpaka tarehe 10 Tevet ni siku 25, ni tarehe 25 Desemba. Kwa hiyo hapo sasa inaonekana ya kwamba tarehe 25 Desemba ndiyo tarehe sahihi kimaandiko ambayo Yesu Kristo alipaswa azaliwe pale mjini Bethlehemu baada ya kukaa miezi 9 kamili katika tumbo la mama yake bila kuzidi hata siku moja wala kupungua hata siku moja. Na baada ya malaika Gabriel kwenda kwa Mariamu baada ya miezi 6 kamili bila kuzidi wala kupungua hata siku moja kutoka wakati ule alipokuwa amemtokea kuhani Zakaria pale hekaluni. Kwa hiyo kwa utafiti huu tunapata vigezo vya kuona ya kwamba endapo ikiwa Mungu alizingatia vigezo hivi ya kwamba Yesu Kristo alikaa katika tumbo la mama yake miezi 9 kamili bila kuzidi wala kupungua, na kwamba endapo tarehe ambayo malaika Gabrieli alimtokea kuhani Zakaria ni tarehe 10 siku ya upatanisho, tarehe 10 ya mwezi wa saba, mwezi wa Tishri, na ikapita miezi 6 kamili bila kuzidi wala kupungua, malaika Gabrieli akamtokea Bikira Mariamu nyumbani kwake, maana yake kwenye mwezi wa Nisan tarehe 10. Hapo inaonyesha ya kwamba tarehe 25 ya mwezi Disemba ndiyo tarehe sahihi.
aliyozaliwa Bwana Yesu au aliyopaswa kuzaliwa Bwana Yesu kama vigezo vilizingatiwa. Na kama ni hivyo basi tarehe 25 ya mwezi Disemba ndiyo tarehe sahihi kuliko zozote zile kwa ajili ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Kuna wale ambao hawaamini ya kwamba siku ina umaarufu wowote au ina maana yoyote. Ni kweli hakuna uzima katika siku, wala hakuna umuhimu, wala hakuna wokovu katika siku, lakini kwa sababu ya watu ambao wanahoji na kuuliza uliza sana, na wengine wamefika mahali pa kuikataa tarehe 25 Desemba kwa sababu ya kuogopa ya kwamba watakuwa wanaadhimisha kuabudiwa kwa Mungu jua. Unaona? Na wengine wanaosema ya kwamba Yesu alizaliwa mtoto njiti. Basi kwa sababu hiyo ni vizuri kufahamu habari hizi na utafiti huu ili kuweza kupata majibu ya kuwajibu. Ninaamini ya kwamba kwa sehemu nimeeleza vile ambavyo wasikilizaji wangu na watazamaji mnaweza mkawa mmelielewa hili jedwali, na kama kuna matatizo yoyote mahali sikueleweka, namba zangu nitawapa ili tuweze kuwasiliana. Niwatajie namba zangu. Namba ya Airtel 0787 611 776. Namba ya Voda 0762 544.